Thank you so much, my brother.
Asante ndugu yangu, kweli ni mtu wa nguvu kwangu.
He's a real encouragement to me. The Lord gave me revelation about him that he had hidden.
Mungu alikuwa amenipa ufunuo kwake.
And when I met him the first time, it was revealed.
Nilipokutana naye mara ya kwanza ilifunuliwa,
And I noticed he's a servant of God.
nikagundua kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu.
He is a unique police officer.
Yeye ni polisi ofisa wa kiajabu tu.
Yeah, hallelujah.
Hallelujah.
He's into the presidential escort,
Yeye yuko katika ile msafara wa rais, lakini mtumishi wa Mungu.
but a servant of God. He's a police officer, but he owns a school.
Yeye ni askari, lakini pia ana shule.
Not a school he planted out of his own past businesses,
Sio kwa sababu kanisa, sio shule ambayo amepanda kutoka kwa ile biashara yake,
but out of the heart of mercy, that he can be able to reach to the unreached in the community.
kutoka kwa moyo wa rehema, ili akafikia wale wasiofikika katika jamii.
Hallelujah.
Hallelujah.
He owns a children's home, kind of.
Aha, ana boma la watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Police officers who are here, you can make relevance.
Polisi ofisa ambao kwa hapa mnaweza fanya ubora.
I was struggling with my daughter tukitoka kwa nyumba anasema, "Daddy, si tutafute change just in case." Change ya nini? Tuache tutafute change 50 50 50. Za? Anasema unajua unaweza kutana na polisi na kuombe kitu na usikuwe na cha kumpea.
Yes.
Namwambia gari yangu iko na insurance, my daughter, gari ni mpya, tires ziko okay.
Yes.
Ni nini tu polisi anaenda kutusumbua kwa njia?
Yes. Yes.
Anasema hapana, kumbe bado tuko na vitu vizuri.
Yes.
Wale wadada mko hapa mnasemanga sijui wanaume wote walizaliwa na baba mmoja. Hapana, bado kuna wanaume wazuri.
Wazuri.
Huyo mwenye amepotea ni yeye ameamua kufanya nini?
Kupotea.
Kupotea. Lakini bado kuna polisi wazuri.
Mzuri. Amen.
We need police who are sound.
Tunahitaji polisi ambao wana heshima.
There is a man of God who is a police officer. He's a friend of mine.
Kuna mtu rafiki yangu ambaye ni polisi officer,
In fact, my neighbor, Bishop Robert Bob Lumbasi.
Bishop Lumbasi, yule mwimbaji, yule jamaa ambaye ana mawazo matulivu.
You know that singer? He's a sober man of God. He's hosting Malikia Rose Muhando in Nyamavila Kayole today.
Leo ako na Rose Muhando pale katika kanisa lake.
Polisi tafadhali.
Ehe.
Thank you so much, my brother.
Asante ndugu yangu.
Uheshimike mbele za mbingu na mbele za dunia.
Amen.
God is faithful in your life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm encouraged.
Amen. Nimetiwa moyo kwa sababu nimechelewa.
I'm sorry I came in a little late. How I wish, Pastor, another chance allows.
Jinsi gani pastor nafasi nyingine ikipatikana.
Another chance allows.
Nafasi nyingine ikipatikana.
And if possible in the second service, for that man of God to become a blessing.
Kama ikiwezekana katika ibada ya pili. Kwa hiyo mtu wa Mungu awe baraka.
And especially when I'm in the house.
Na wakati ambapo nitakuwa katika nyumba.
Please, Washikers, make sure that happens.
Polisi tafadhali washika, jaribu kwanza hiyo mambo yatendeke.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I loved the mode of dressing.
Ninapenda kule kuvalia kwake.
I'm getting tempted.
Aha, amevaa kama oga.
I'm getting tempted to start thinking otherwise.
Hata mimi kwanza kufikiria mambo tofauti.
But God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
No, this is a house of standard.
Hii ni nyumba ya kiwango.
This is a house of standard.
Nyumba ya kiwango.
Man of God, let me bless you.
Mtumishi wa Mungu, acha nikubariki.
Pastors and elders, come behind him.
Wachungaji, simama nyuma yake.
Just stand up. Come behind him, pastors. What you are doing,
Kile unakifanya
it is what the Bible states.
ni kile Biblia inasema.
When we do it, we touch the heart of God.
Tunapoifanya tunaguza moyo wa Mungu.
Yes, I know there's too much commotion and too much fights.
Ndiyo, najua kuna malumbano mengi, kuna mapigano mengi,
There are some sittings in funny places.
kuna kuketi kamati mahali pa ajabu,
And there is some warfare directed towards you
na kuna vita ambazo zimeelekezwa kwako kwa sababu ya kutosimama vyema ya chama fulani ambaye nahisi huenda
because of insecurity by a certain party that has a feeling, most probably, as you continue that way, somebody may recommend you for a certain position, which he feels they should be the right ones to be going for it.
ukiendelea hivyo mtu anaweza kukuweka mkono kwa nafasi fulani ambaye anahisi ni wao wapaswa kufanya hiyo.
They are not able to differentiate between what the mercies of God does through the acts of men as per what you are practicing on the ground, and a common help that someone will just help anybody.
Hawawezi kutofautisha kati ya rehema za Mungu zifanyazo kwa matendo ya wanadamu kulingana na kile unafanya pale na msaidizi tu wa kawaida, kwamba mtu anaweza saidia yeyote.
This one that you are doing, it is a ministry on its own.
Hii ambayo unaifanya ni huduma kivyake,
It may not be having funders, but tonight in the name of Jesus, I'm laying my hand upon you for two things.
huenda isikuwe na hata, lakini leo katika jina la Yesu na kuwekelea mikono yangu kwa mambo mawili.
The first thing, that the enemy who is fighting that good work of God,
Jambo la kwanza mwenyewe, adui ambaye anapingana na hii kazi yako nzuri,
who is fighting against the right of those children,
ambaye anapigana na haki za watoto hao, wacha akale nyama yake katika jina la Yesu.
may eat his own flesh in the name of Jesus. That God may give you the relief you need and a humble environment to run the operations.
Mungu akakupe pumzisho unayohitaji na mazingira matulivu kuendeleza hii kazi.
And number two, my prayer for you that the heavens may open and create opportunities for the funders and donors who can come in place to add financial value to the work you are doing.
Na jambo la pili, Maombi yangu kwako, mbingu zikafunguke na ikapate fursa kwa mabinti na wana ambao wanaweza ingilia wakaongeze fedha kwa kazi unayoifanya.
We want to hear of a secondary school.
Tunataka kuweka shule ya upili, nataka tusikie college, nataka tusikie chuo kikuu, tunataka tusikie viwango zikiinuka.
We want to hear of a college. We want to hear of a university. We want to hear of standards raising. And when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall raise a standard against the enemy.
Na wakati adui atakapoingia, Roho wa Bwana atainua kiwango dhidi ya adui.
Tonight, in the name of Jesus, when they thought it is just a primary, it is giving birth to a secondary.
Leo katika jina la Yesu. Wakifikiria ni shule ya msingi, wakifikiria shule ya upili, inazaa college, inazaa shule ya
It is giving birth to a college. It is giving birth to tertiary institutions. It is creating a university.
inazaa chuo kikuu kwa utukufu wa Mungu.
All to the glory of God. Tonight, I raise you before the Lord.
Leo na kuinua mbele za Bwana na kukweza mbele za Bwana kama mti wa uzima katika jamii hii kwa utukufu wa Mungu.
I present you before the Lord as a tree of life in this community for the glory of God. Somebody anoint me in the name of Jesus.
Tunitie mafuta katika jina la Yesu.
God, you are faithful.
Mungu wewe mwaminifu.
Wherever you are standing, mnyoshe mikono yako katika jina la Yesu.
Popote unaposimama, mnyoshe mikono yako katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, wewe huitukuza ni maisha ya watoto wa watu.
Yes. Yes.
Na umesema katika jina la Yesu, chochote anachokiguza kwa mikono yake, anachokitenda kwa jina lako Baba, utakitukuza na kumfaidisha, kufundisha mikono yake jinsi ya kuifanya faida.
Yes. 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 Yes.
Na inua kazi hii mbele zako kama huduma wa Mungu katika community hii, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes. Katika jina la Yesu.
Roho wa vita na vunja nira zake katika vikao vya siri ambavyo vinapangwa, sadaka zinabebwa zikipelekwa katika madhabahu ya muovu kwa ajili ya kuangusha maono haya, kwa jina la Yesu Kristo, na ziharibu zote.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Na inua mtumishi wako mbele zako, kazi hii na inua mbele zako na kutangaza that which is born of God.
Yes, yes, yes. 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 Kilichozaliwa na Mungu. Yes.
It is well.
Ni vema.
It is well.
It is well.
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. E Bwana, himiza siku ya kuja. Haleluya, panda itaka. Yes, the yokes are breaking in the name of Jesus. Hallelujah. Shuka ogopa, maana ni salama, ni salama rohoni, niko salama mimi, salama, salama. Yeke basanta la baba bose, licha ya changamoto niko salama mimi, yo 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 yo. Re baba baba kete basanta. Nasikia anga ikiwa imetulia katika hayo maono na mbingu zinafunguka kwa ajili ya growth and development.
Yes. Yes.
Panua mahala pa hema lako, maana Bwana amekusudia kutenda mema.
Panua. Yes, yes.
Panua sasa, panua sasa mahala pa hema lako, kwa vile Bwana amekusudia kuyatenda mema.
Panua sasa. Panua sasa. Yes.
Nasikia mbingu zinafunguka milango kwa ajili ya donors, some of which you had applied.
Yes, yes. Yes. Yes.
Oh my goodness.
Yes, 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 yes.
But they got delayed. I command breakthrough now because I can locate them.
Breakthrough. Yes.
I command breakthrough now in the name of Jesus.
Breakthrough. Yes. The name of Jesus.
Be glorified.
Tukuzwe.
Baba, kilio cha watoto hawa kisipotee.
Yes. Yes.
Ninaona Bwana engineers ndani mwa shule hii. Naona great journalists in this school.
Yes. Yes.
Naona watu wakubwa, wanasiasa wakubwa. I see great lawyers.
Yes.
I see ministers of the gospel as a result of the sacrifice your servant has put in place.
Yes. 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 Yes.
Now God ameyatenda mema.
Yes.
Mtukuze, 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 mtukuze.
Mtukuze. Mtukuze. Mtukuze Baba. Mtukuze.
Glorify him.
Yes.
Glorify him.
Mtukuze.
And tonight, I baptize you with heavenly honor before both heavens And man.
Na Leo nambatiza na mpangilio wa mbinguni mbinguni.
Shalom.
Amani.
God bless you.
Mungu akubariki.
Bless you.
Naam, kwingineko ni kwamba afisa wa polisi anayehudumu katika kituo cha Embali Emuhaya, kaunti ya Vihiga, mzaliwa wa kijiji cha Kaunda, eneo bunge la Navakholo, amelenga kubadili hali ya eneo hilo kwa kujenga shule na hata hospitali ya kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Anasimulizi hii Brenda Wawire.
John Nyongesa, mzaliwa wa Kaunda, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, ameleta mwamko mpya kinyume na mtazamo wa baadhi ya watu katika jamii wanaoamini kuwa maafisa wa polisi si wema. Kwa kuwa mbali na kuwa afisa wa polisi, afisa John pia ni mtumishi wa Mungu anayejituma kuyabadili maisha ya wakazi wa kijiji chake kupitia elimu haswa kwa wasiojiweza.
I began Shalom Compassion Mission in 2012 alone, out of an anger and a desire to see change in my community. Growing up, I grew up in a polygamous family, and we could not have it all. We had a lot of trouble. We struggled through schooling, and looking at my community, everyone is crying for help. I wondered, what can I do for my people? That's when the vision was born in my heart. Just blindly, I just wanted to do something, anything little that I could do. That's when we began a Shalom Hope Center and School in 2012. We began with 7 students. I went to Police Sacco and got some loan, 45,000 shillings, that right now we are heading to 300 students. We are also happy to report today that beginning this term, we are launching a medical center at this particular school that will be treating our students for free, free of charge. But it will be treating the public at a subsidized fee. The public will be paying a little fee for the treatment that they'll be receiving here. As you can see, all this we are doing it from our pockets. We have not had any funding, we have not had any donors. We have taken even up to the last loan.
Akizungumza katika hafla ya maombi ya ufunguzi wa shule, afisa Nyongesa anaeleza kuwa baadhi ya wanafunzi hapa hawana uwezo wa kupata lishe, akiitaka jamii kumuunga mkono kubadili hali ya wakazi wa Kaunda kupitia elimu.
The school feeding program in this school that we have been able to sustain our students and learners in class. Concentration span of these learners in class is high, and actually the learners who pass through this school, they excel well wherever they go, because we give them a meal. I need to inform you that some learners in this school, they like being in school other than being at home, because in school they are motivated. They are sure of at least a meal or two. We are just appealing to the public, the well-wishers, and anyone who might be watching us from out there to come, wish us well, support us, pray for us, and do whatever they can do to make sure that we impact our community. You do not have even to give us money. Give us mentorship, give us advice and counsel, give us a connection.
Lengo kuu la Nyongesa ni kuweka mwanga katika kijiji hiki na kubadili mtazamo wa jamii kuhusu maafisa wa polisi, anavyosisitiza yeye na naibu OCS wa Navakholo Joshua Abach.
Tumekuja kuonyesha wananchi ya kwamba polisi ni watu kama wale wengine. Tunafanya kazi kama wale wengine na tumezaliwa kwa jamii kama wale wengine. So tungependa wananchi watuchukue, yani wasituchukue different kama wale wengine.
The police officers who have done good things, who have impacted the community, who have done some commendable work in the society and in the community. Such men and women deserve to be helped, to be encouraged, and to be motivated.
Afisa msimamizi wa elimu Navakholo Magharibi Regina Nafula ametoa hakikisho kuwa shule hii ni kati ya shule zilizosajiliwa eneo lake, kwa sasa ikiwa na rekodi ya takriban wanafunzi 300 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012. Brenda Wawire, West TV, kutoka Kaunda, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega.
Bila shaka tunampa saluti afisa.